William Samoei Ruto's allies are very angry and they are planning to impeach the Cabinet Secretary for Interior, Fred Okengo Matiang'i. In my view, these guys are cowards. Who is Fred Okengo Matiang'i? Fred Okengo Matiang'i is an employee of President Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta can wake up today and fire Fred Matiang'i, and he will do nothing. Fred Matiang'i cannot do anything without the full authority of the president. So Harun Aydin was deported back to his country, Turkey. And that move did not go down well with the allies of the Deputy President William Samoei Ruto. But instead of them facing President Uhuru Kenyatta, they are now directing their anger at the wrong guy, Fred Okengo Matiang'i. The Deputy President must gain that courage. He must be courageous enough to face off with his main problem, who is President Uhuru Muigai Kenyatta. I remember last year, all of them were on the neck of Karanja Kibicho. While in real sense, Karanja Kibicho was also working just on behalf of President Uhuru Muigai Kenyatta. But if anything, can they succeed in impeaching Fred Matiang'i? That cannot happen because these guys could not even save a gentleman by the name Aden Duale. They could not even save Susan Kihika. They could not even save Kipchumba Murkomen in parliament. So where will they get the numbers? I want you to listen to the allies of the deputy president threatening to impeach Fred Okengo Matiang'i. In my view, that will never happen. The guys are coward. When they'll go to parliament, they'll vote against that very, very motion. Listen in.
Tunataka kusema ya kwamba ajitayarishe because tunajitayarisha kumimpeach, na huyo ndio CS wa kwanza, na next atakuwa labda Matiang'i, kwa sababu tunaona wamezidi na wamefura vichwa sana na hawajui kwamba pale bungeni sisi ndio tuko na nguvu. Kwa hivyo nataka niwaambie hivyo, na lingine nataka niwaambie ndugu zangu kutoka jamii ya Wakisii, tunapozungumza kuhusu Matiang'i tunazungumza Matiang'i as an individual, not the community, not the tribe. Kwa hivyo yeye abebe msalaba wake mwenyewe. Anapotusi watu, anapokuwa na kiburi, anapopigia watu kifua, hapigii, hakuna Mkisii ambaye yuko hapo karibu na yeye, ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo kama amekosa nidhamu ya kuweza kuheshimu naibu wa rais ambaye anajua yeye wazi kabisa ni bosi yake, basi ajue naibu wa rais, sisi kama watu ambao tuko karibu na yeye hatutaweza kukubali matusi yale ambayo atakuwa na anazungumza, kwa sababu sisi tunaheshimu rais na tunaheshimu naibu wa rais. Kwa hivyo tunasema hawa wawili wote waheshimiwe, hasa sana na wale watu ambao wamewapea kazi.
Wĩra ũrĩa aheirwo atige gwĩciria nĩ agũtũhũrĩra gĩthũri behavior of one Fred Matiang'i. This man called Matiang'i is a civil servant. He was just given a position. Nobody knows him. He was not elected by anybody. He has no mandate to talk about anybody in this country. But because of the responsibilities he has been given by President Uhuru Kenyatta, whose mandate came from us, he has become so arrogant that he can talk down on the deputy president. We want to tell Fred Matiang'i, before him we had Hezekiah Oyugi. We had people who were very powerful, and they left office in disgrace. This government has another 16 months. He can continue being arrogant. He can continue behaving the way he wants to behave, but he must know that the leadership of this country will be decided by the people. And he has no mandate to speak about anything. We saw another cabinet secretary from Murang'a purporting to endorse Fred Matiang'i to be a presidential candidate. That minister, nobody knows him. Nobody, he cannot even call 20 people and persuade them. He has just been given a job by President Uhuru Kenyatta. Yet now every cabinet secretary is purporting to be an expert on the Uhuru succession and to purport to tell the people of Kenya whom they think in their view should be elected. These cabinet secretaries, if they want to join politics, the time is coming in July. They must resign and come and join politics and come and be with us here and look for votes. But they cannot try to lecture the people of Kenya About whom they think should be elected the president of Kenya, simply because the president has given them a job to do. We want them to build roads here in Mathira. And I want to charge, we have agreed as the National Assembly of Kenya, across all political parties, is that we are not going to approve the division of revenue bill. We are not going to approve the supplementary estimate until the balance of our money, that is 120 million per member of parliament, is credited to our accounts. Only then shall we agree to go to parliament to approve any other business of government. And we are saying that is our irreducible minimum, and we will paralyze the National Assembly and will make sure that there will be no business that will be transacted until we prioritize money meant for development instead of spending money bribing MCAs, bribing delegates, enabling Raila Odinga to move around the country, doing things that in our view and in the view of the people of Kenya are not important and are not a priority. You have
I want to tell Treasury, Yatani na watu wako, us as the Parliament of Kenya, we are not going to transact any other business before the CDF hits our accounts, before you give us money to disburse bursaries to the many students who are in our various schools. Na kwa hivyo maneno ya Matiang'i, I think we are talking too much about somebody ambaye hata hatufai kuwa tuna waste time na yeye. Matiang'i is nothing than a white collar thief. Matiang'i is the thief. He is nothing different from a street thief. Yeye ni mtu ambaye aliiba shamba that was meant for our pupils, land that was meant for our schools. Matiang'i yeye mwenyewe akaiba. Kwa hivyo wewe Matiang'i, kabla ukuje kutuambia maneno hapa, ukituambia tusiongee maneno ya IG or any other person, first of all, you have to understand that you have no moral mandate to lecture any Kenyans on anything morality, anything corruption, or anything good governance, because you have shown the entire country that you are nothing but a thief. We want to tell you ya kwamba kama hutaheshimu viongozi wako, hata hawa raia wa kawaida wanaweza kosa heshima kwako. Uheshimu wale watu wamekulea, wale watu wamekupea kazi. And you are nothing but a street thief, you are nothing but a white collar thief, wewe Matiang'i. Na koguo amu.
This is my principal secretary. I take full responsibility. Ukigusa yeye umenigusa. Tuko pamoja. Kwa hivyo usiende huku anze kuambia watu eti oh, unajua ni Kibicho tunakorogana na yeye nini. Hakuna na hakuna. Lazima tuambiane tu ukweli, na wananchi lazima tuwaambie ukweli, hasa kwa sababu sisi, vile niliwaambia, sisi si viongozi wa siasa. Hatupigi debe kupendana huko, kufanyia mapendeleo. Kazi yetu is not public relations, kuimpress mtu. Kazi yetu ni kufanya kazi. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi, na niseme hapa hadharani leo, the rule we have in security sector, sisi katika usalama wa nchi, na ninawaambia wenzangu hapa, police commanders wako hapa na regional commissioners, the edict in security is one: until you hear from the commander in chief, you move in one direction, forward. That is it. Until you hear from the commander in chief, you move in only one direction, na direction hiyo ni forward, mbele, sababu commander in chief akibadilisha mwenendo atasema. Kama hajabadilisha mwenendo, ile command alitoa ya kwanza ndio tunatumia mpaka mwisho, na hiyo command inasema tuende mbele, tuweke nchi yetu pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kufanya kazi na Kibicho, huyu ndugu yangu, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana, tunaheshimiana. Huyu na dada yangu mwingine hapa Sainabu, mimi niko na PS wawili, huyu na Sainabu huyu. Hawa ndio PS wetu wa ministry yetu wawili. Hawa tunapendana sisi, hatuna shida na tunaenda direction moja. Kwa hivyo wale watu ambao wanapenda kusema oh, Kibicho alifanya sijui nini Kibicho, kama nyinyi mko na maneno yenu ya kinyumbani, mnataka kuongea kinyumbani na Kibicho, mtafute wazee wa kwenu hapa mje muongee maneno yenu ya kinyumbani. Lakini mambo ya kazi, Kibicho ni PS wa Interior, tunafanya kazi pamoja na yeye na instructions zetu zinatoka kwa rais na tuna implement instructions ya rais until he says otherwise. Tunaenda mbele. Tumekubaliana wananchi? Basi kazi namna hiyo. Na nikisema hivi, mimi siingilii mambo ya siasa tafadhali. Mimi nasema maneno vile yako kama mtumishi wa umma. Sisi katika security ndio tunaweza kukuambia ukweli.
Vile tumekuwa hapo mbeleni, ukiangalia budget yetu, na niseme tu ni kitu ambayo this is not disclosing a government secret. Ukiangalia budget yetu ya operation before the president and Honorable Raila Odinga spoke and came together, hata budget yetu ya operation, sababu ya woga, oh, watu wanaenda kupigwa huko, lazima tutoe polisi hapa tupeleke pale, lazima tufanye hivi. Hata budget yetu ya operation ilikuja chini kidogo, sababu temperature ya nchi ilikuja chini kidogo wakati hao viongozi wawili walisikizana. Sasa mimi nawaomba hivi, tafadhali wananchi, ni kweli hawa viongozi wengine ambao wamezungumza hapa, mimi naona ni pure wisdom ya kwamba nyinyi wananchi, sisi tutawashauri, lakini nyinyi wananchi ndio mtakuwa waamuzi wa mwisho kuamua vile mnataka. Muangalie haya maneno, tunataka nchi ambayo inafanya kazi na nchi ambayo tunaishi pamoja. Ona ni watu wangapi tumeandamana na wamekuja kutoka Kisii, vile tumetravel kilomita ngapi kufika hapa. Kutoka Homa Bay, Gladys Wanga na wale wengine ni wangapi tumekuja hapa kutoka pande hiyo. Kuna wakati nchi hii ungefanya safari kama hiyo kuja hapa. Sasa tunataka kuendelea mbele, hatutaki kurudi nyuma mahali tulitoka. Tunataka kuendelea mbele, hatutaki kurudi nyuma. Na ninawaomba tafadhali tushirikiane. We are a democracy. Having differences of opinion is perfect. Ni juu yako kuwa na maoni yako na mawazo yako na vile unataka kufanya. Lakini tukisikizana na tukipima haya maneno, utaona kwamba ni kweli sisi sote tukae pamoja, tutafute namna ya kuungana na kuweka amani.